Kama mnavyofahamu, JKT Queens katika msimu huu wa ligi uliomalizika kwa wanawake ilichukua ubingwa wa ligi hiyo kwa Tanzania na ikapata tiketi ya kushiriki mashindano ya CECAFA, mashindano ambayo yalifanyika nchini Uganda. Na huko pia ikafanikiwa kuwa bingwa wa mashindano hayo tena kwa kishindo kikubwa. Ninalizungumza hili ili muone namna ambavyo JKT Queens inazo sifa za kuwakilisha ukanda wa CECAFA katika mashindano haya makubwa ya CAF, kwamba ni timu ina uwezo na haikufika huko kwa kubahatisha. Katika ligi yetu ya ndani tulimaliza ligi tukiwa hatujapoteza mchezo hata mmoja mpaka kufikia kutawazwa kuwa mabingwa. Lakini pia tulipokwenda katika mashindano ya CECAFA kule nchini Uganda, tulimaliza mashindano hayo mpaka kuwa mabingwa bila kupoteza mchezo hata mmoja. Na baada ya kupata ubingwa huo, moja kwa moja tulipata nafasi ya kushiriki mashindano haya makubwa ya CAF kwa upande wa wanawake ambayo mwaka huu yatafanyika kule nchini Ivory Coast. Mashindano haya ya CAF yataanza tarehe 5 mpaka tarehe 19 ya mwezi wa 11 katika hiyo nchi ya Ivory Coast, ambapo timu 8 zitashiriki. Timu 8 zinashiriki kwa maana kwamba ni wale mabingwa wa kanda za soka Afrika. Kanda za soka ziko 6 ambazo kila ukanda unawakilishwa na nchi moja. Tunao ukanda wa CECAFA ambao ndio sisi tunatoka, tunawakilisha nchi 9 katika ukanda huu. Lakini pia upo ukanda wa COSAFA, tunao ukanda wa WAFU A, ukanda wa WAFU B, tunao ukanda wa UNAF pamoja na CONCACAF. Hizi ni kanda ambazo kila ukanda unatoa timu moja. Kwa hiyo kanda zipo 6, lakini kwa nini timu ni 8? Timu ni 8 kwa maana kwamba kanuni za mashindano haya, bingwa mtetezi anaingia katika hayo mashindano, ambapo bingwa mtetezi katika mashindano haya ni FAR Rabat kutoka Morocco. Kama mnakumbuka, mashindano haya ni mara ya tatu kufanyika. 2021 yalifanyika nchini Misri na Mamelodi Sundowns wakachukua ubingwa wa mashindano hayo kwa mara ya kwanza. Na sisi huku katika mwaka huu tuliwakilisha na timu ya Vihiga Queens kutoka nchini Kenya. Mashindano haya kwa mara ya pili yamefanyika mwaka jana, yalifanyika nchini Morocco ambapo sisi tuliwakilishwa na Simba Queens ambao tunawapongeza kwa sababu walifikia hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo katika hizi kanda, timu nyingine ambayo inafanya idadi ya timu ziwe 8 ni timu mwenyeji. Timu mwenyeji wa mashindano, na yeye anaingia katika mashindano haya moja kwa moja, ambapo timu mwenyeji katika mashindano haya ni Atletico FC Abidjan. Kwa maana hiyo, idadi ya timu 8 zinazoshiriki katika mashindano haya zinakuwa zimetimia. Kwa ufupi tuseme kwamba JKT Queens ni miongoni mwa timu 8 bora Afrika katika soka la wanawake. Na kwenye mashindano haya JKT Queens tumewekwa kundi A, kundi ambalo pamoja na sisi tunaye pia mwenyeji Atletico FC Abidjan ambaye yeye anatoka ukanda wa Wafu B, lakini pia tunayo timu kutoka katika ule ukanda wa UNAF kwa maana ya Sporting Club Casablanca, hii inatoka nchini Morocco. Pia tunayo timu inayotoka katika ukanda wa COSAFA ambao hawa ni wenyeji sana kwa sababu kila mwaka katika miaka yote mitatu wameshiriki na ndio walikuwa mabingwa wa kwanza wakati mashindano haya yanaanza, kwa maana ya Mamelodi Sundowns Ladies kutoka South Africa. Kwa hiyo sisi katika kundi letu tunazo hizo timu. Na tunaanza haya mashindano tarehe 5 kama nilivyozungumza, na sisi siku hiyo ya tarehe 5 kwa mujibu wa ratiba tuna mchezo ambao utachezwa saa 5 za usiku, na sisi tukiwa wenyeji wa mchezo huo dhidi ya Mamelodi Sundowns kutoka Afrika Kusini. Hiyo itakuwa mechi yetu ya kwanza katika hatua ya makundi. Na mchezo wa pili tutaucheza siku ya tarehe 8 ya mwezi wa 11, mchezo ambao utachezwa saa 2 kamili usiku, sisi tukiwa wageni wa mchezo huo dhidi ya mwenyeji Atletico FC Abidjan. Na mchezo wetu wa mwisho kwa hatua hii ya makundi utachezwa tarehe 11 ya mwezi wa 11, ambapo tutamaliza na timu ya Sporting Club Casablanca kutoka kule nchini Morocco. Kwa hiyo ratiba katika mashindano hayo sisi imetuweka katika hatua hiyo. Kwa hiyo hatua ya makundi itamalizika tarehe 19, tarehe 11 ya mwezi wa 11, na baada ya hapo kutakuwa na mapumziko kidogo. Hatua ya nusu fainali kama tutafanikiwa, na tuna imani kwamba tutafanikiwa kwa sababu tunao uwezo wa kutosha, na hata hawa tulionao katika kundi moja tunawafahamu na wanatufahamu vizuri uwezo wetu. Kwa hiyo hatuna shaka katika hilo. Kwa hiyo hatua ya semifinal itaanza tarehe 15. Tarehe 15 nusu fainali ya kwanza ikichezwa saa 2 usiku na nusu fainali ya pili itachezwa saa 5 usiku. Lakini tarehe 18 saa 5 usiku ndio siku ambayo atatafutwa mshindi wa tatu, na hatimaye mashindano haya yatakamilika siku ya tarehe 19 ya mwezi wa 11 saa 5 kamili usiku, mechi ya fainali itakapokuwa inaanza. Na lengo letu, dhamira yetu ni kuhakikisha kwamba kikosi chetu, vijana wetu wanacheza mchezo huu wa fainali siku hiyo ya tarehe 19 ya mwezi wa 11 2023. Kwa maana hiyo timu yetu ya JKT Queens saa 10 alfajiri kesho itaondoka hapa nchini kuelekea Ivory Coast kwa ndege ya Ethiopia Airline, ambapo wataondoka moja kwa moja mpaka Ivory Coast. Lakini kama mnavyofahamu, Timu yetu ya taifa Twiga Stars leo itakuwa na mchezo wa marudiano dhidi ya timu ya taifa ya Botswana kule nchini Botswana katika ule mji wa Gaborone, na tunao wachezaji wetu huko takribani 16. Kwa hiyo hao wachezaji 16 ambao wapo katika timu ya taifa wataondokea kule kwenda Ivory Coast. Wao wataondoka tarehe 1 saa 9:30 za mchana kuelekea Abidjan, lakini watapitia Ethiopia ambapo watafika Ethiopia saa 3:40 usiku. Na baada ya hapo siku ya tarehe 2 wataianza safari ya kutoka Addis Ababa Ethiopia kuelekea kule Ivory Coast, ambapo pale wanatarajia kuondoka saa 4:30 asubuhi na watafika kule saa 7:45 mchana na kuungana na wenzao ambao watatoka huku Dar es Salaam kuelekea Abidjan, lakini pia wakipitia Ethiopia. Tunataraji kikosi cha wachezaji 21 na viongozi 7 wataondoka hapa kuelekea Abidjan kwa ajili ya mashindano hayo kule nchini Ivory Coast. Kwa taarifa hii, lengo na dhamira yetu ni kuhakikisha kwamba tunapata sapoti kutoka kwa Watanzania, kwa sababu JKT Queens inaliwakilisha taifa, inabeba bendera ya taifa kwenda katika mashindano hayo. Lakini pia ukanda huu wa CECAFA tumekuwa tukifanya mawasiliano na viongozi wa CECAFA. Jana nimepokea simu kutoka kwa afisa habari wa CECAFA ambaye yuko kule nchini Uganda akitaka kujua ni lini timu yetu inaondoka na inaendeleaje. Hii ni kuonesha kwamba ukanda wote wa CECAFA unaitazama JKT Queens kama timu ambayo inakwenda kupambana kwa ajili ya ukanda wote wa CECAFA. Kwa hiyo CECAFA na nchi zake zote katika ukanda huu wako pamoja nasi kuhakikisha kwamba tunafanya vyema katika hayo mashindano. Tuwatoe hofu, tuwatoe mashaka wa Tanzania. Wale wanaonisikiliza na kunitazama kwa sasa, niwaaminishe kwamba timu yetu ni nzuri, timu yetu ni bora. Tunao wachezaji wenye uzoefu mkubwa katika mashindano ya kimataifa, wameandaliwa na wako tayari kwa ajili ya mashindano haya.
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo imeenda.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Wekeza na Tanzania ya Samia, The Rock City Marathon, Magic Builders, Lake Oil, Tulia Trust na Tan Air Cargo.